Bwana Yesu, asante sababu ya neema na rehema zako, tunajikabidhi mikononi mwako. Ibada hii ni kwa ajili yako Bwana. Utukufu wote na heshima ukuendee wewe. Unyoshe mkono wako wa ajabu na mkono wako wa ukombozi kwa sababu ya watumishi wako hawa. Vile watu wako hawa wanakutarajia wasiondoke vile walikuja. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Tafuta mahali pazuri uketi. Karibuni sana kwa ibada. Na Yesu ni Bwana. The book of Matthew, kitabu kile cha Mathayo mtakatifu, Matthew 21 verse number 1, kuteremka pale chini.
Mathayo Mtakatifu 21 kuanzia mstari wa kwanza. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wake wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile ninachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo mtu atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda.
Amen. Mojawapo ya mambo ambayo ni ya umuhimu sana kuyaelewa ni ya kuwa Mungu huwa hamtumii mtu ambaye ni mfungwa. Mungu humtumia mtu ambaye amefunguka. Na tunaona hapa kwa maneno ya Yesu tofauti ya kutumikia Mungu ni kuwa Mungu kurahisishia mzigo. Ukiangalia, kama nimeangalia hapa mara nyingi wale watu ambaye nimeombea sana hapa kwa deliverance, na wale watu ambao unapata wanatumika, nikagundua ya kuwa watu hawa mara nyingi huwa wako na dosari. Na unaona shetani mtu yote ambaye anamtumia, adui anamtumia, huwa anahangaisha ule mtu. Nimeombea hapa wasichana wengi, unasikia wanasema sisi tunatumika kuharibu ndoa. Kwa hivyo anaharibu ndoa na yeye mwenyewe ukimuuliza ana hiyo ndoa. Kwa hivyo unaweza ona tofauti vile ambavyo shetani huwa anafanya maisha ya mtu ikue. Atamtumia kuharibu marriage, lakini yeye mwenyewe hawezi patiwa marriage. Lakini ukiangalia upande wa Mungu, Mungu hupenda kumtumia mtu ambaye yuko huru, anakuondolea kwanza mzigo, ili unapotumika kwake utumike ukiwa free, utumike bila mizigo. Na ndiyo kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 11 28 to 29, Biblia inasema njooni kwangu mlio na mizigo mizito. Ni mwaliko ambao Kristo anatuita.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Sasa hiyo ndio utamu ya kumtumikia Yesu, ya kwamba hata ukiwa na mizigo na ile mizigo iwe mizito sana, Yesu huwa anakuondolea ile mzigo. Yaani unapokuja kwa Kristo, kitu cha kwanza anaangalia burden yako.
Mzigo gani hii ambao umebebeshwa? Anatatua ile mzigo. Lakini wala utumikia shetani huwa inaenda vice versa. Badala awaondolee mzigo, anawaekelea mzigo zaidi. Unapata mtu anatumika kuharibu ndoa na ameweka mzigo, hata yeye ndoa hana. Unapata mtu anatumika kuharibu kanisa, na yeye unapata pia naye maisha yake imeharibiwa. Niliombea mama moja, anasema yeye alitumika sana kwa ulimwengu wa devil worshiping. Kijana jaza hiyo. Alitumika sana kwa ulimwengu wa devil worshiping. Na hiyo ulimwengu alitumika ya devil worshiping. Thank you. Asante. Hiyo ulimwengu alitumika ya devil worshiping, alikuwa anatumika kupeana kansa. Sasa mwishowe na yeye yuko na kansa. Na ameishi na hiyo kansa miaka 10 na inamkula, inamsumbua. Sasa unaona maisha ya ushetani haina maana. Sababu kama atakutumia upeane magonjwa na mwishowe na wewe hata kuhurumia, shetani ananga huruma, mwishowe na wewe pia anakuweka hiyo kansa. Lakini maisha ya Yesu ama kumtumikia Yesu ni maisha ambayo iko tofauti sana. Nitahubiria watu mtabarikiwa, na pia mimi atanibariki. Nitahubiria watu kuwa na afya, na pia mimi atanipa afya. Yaani hiyo ninahubiri, ana make sure hata mimi mtumishi wake amenipa. Nikiambia watu kuinuliwa, ata make sure na mimi vile vile nimeinuliwa. Hiyo ndiyo maisha iliyo kwa Mungu. Ni vizuri kuelewa maisha ya Mungu ni gani ambao Yesu alikuja kutupatia. Ndiye anasema njooni kwangu mlio na mizigo mizito na mliolemewa. Anasema nitawapumzisha. Na anasema nikiwapumzisha mtajitwika nira yangu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Jitieni nira yangu, jifunze kwangu,
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu,
kwa kuwa mimi ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha katika nafsi zenyu. Hiyo ndiyo maisha ya uungu. Ni maisha iliyo na amani. Yaani unakula sukuma tu na sima, lakini iko na amani. Na ule amjui Mungu anakulanisha matakataka ya nyama kule, lakini hawezi kuambia amani ni nini. Maisha ya Mungu ni maisha ya amani. Na hiyo amani ambayo tunapewa si amani ambayo iko kwa vitu vya dunia. Ni amani ambayo inapatikana katika Kristo. Amani iliyo katika mwana wa Mungu. Anakupa amani, amani iliyo ndani yake. Sasa Yesu akatuma mitume, akawaambia mkienda pale kwa kijiji mtamuona punda na mwanae wamefungwa. Akawaambia muende muwafungue muniletee. Na ikiwa kuna mtu atawauliza, sababu maswala ya kufunguliwa huwa iko na maswali. Usidhani kufunguliwa haina maswali, kufunguliwa iko na maswali. Ndio naona nakomboa watu hapa, mapepo inaniuliza wewe ni nani? Sababu huwezi enda tu ukamfungua mtu bure. Kumfungua mpaka wale wamemshika wakuulize wewe ni nani. Hiyo swali lazima iwe. There must be a question, who are you? Kwa nini unafungua huyu? Kwa nini unamweka huru? So Yesu alituma mitume, na alipotuma mitume alijua katikati ya njia mitume wataulizwa swali. Wataulizwa, kwa nini mnafungua huyu punda? Kwa nini mnamfungua na mwanae? Akasema mtu akiwauliza mumwambie hivi.
Na kama mtu akiwaambia neno,
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji.
semeni Bwana anawahitaji.
So usidhani masuala ya kufungua is that easy. Iko na changamoto ndani. If anyone says anything to you. Na hiyo ndio unaona tunapokomboa watu, unaona maroho inaongea, inasema yule ambaye amemfunga anataka kujua ni kriteria gani unatumia kufungua huyu mtu. Ni nini unatumia? What are you using to untie this man, to untie this woman? Unatumia nini? Na ni njia gani hii utamfungua? Na wengine watu wanaishi kwa vifungo miaka nyingi. Unapata mtu amefungwa miaka yote. Na kuna wale watu ambao wamechukuliwa kitu kinaitwa mkusule. Unapata huyo mtu kule anatumika. There are people who die early, and when they die early, they are taken in the realm of the spirit, wanaenda kutumikishwa katika ulimwengu wa roho. Kifo ya uungu, huyo mtu huwa atumikishwi. Lakini mtu akienda kifo si ya Mungu, huwa wamechukua spirit yake mapema, wanaenda kuitumikisha katika ulimwengu wa giza. Wewe unadhani mulizika mtu hapa, lakini spiritually kule anatumikishwa. Ezekiel chapter 13 verse number 18. Ezekiel 13 verse number 18.
Ezekieli 13 mstari wa 18. Useme, Bwana Mungu asema hivi,
Useme Bwana Mungu asema hivi,
ole wao wanawake wale washonao hirizi
ole wao wanawake wale washonao irisi katika viungo vyote vya mikono,
katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vyao,
wanaoweka leso juu ya vichwa vyao ili wawinde roho za watu.
ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu
Je, mtawinda roho za watu wangu
na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
na kuhifadhi hai roho zenyu wenyewe?
Nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makozi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuzuia roho za watu ambao haiwapasi kufa,
Unaona, anasema mnazuia roho za watu ambao haiwapasi kufa.
na kuzihifadhi.
So there are people according to God, they should not be alive. Kulingana na Mungu tu. Kuna watu hawafai kuwa uhai, wanafaa kuwa wamekufa. Maandiko hiyo. Na kuna watu kulingana na Mungu hawafai kuwa kwa kaburi, wanafaa kuwa wako uhai. Hivyo ndio Bible inakwambia. Kwa hivyo unapata hiyo ni uchawi ambao iko juu sana. High level of witchcraft. Uchawi ambaye imeenda shule, imeenda university moja inaitwa Oxford na ikagraduate ikarudi. Mtu ambaye hafai kufa unapata amechukuliwa ameenda. Na mtu ambaye anafaa kufa unapata yuko uhai. Na kuelewa hii inakuwa ngumu sababu ni masuala ambaye ni ya kiroho na ni masuala ambayo inahitaji elimu kubwa sana ya kiroho ili tuweze kufikia hiyo revelation ambayo iko katika Ezekiel 13. Inatugharimu ufunuo mkubwa sana katika ulimwengu wa kiroho ndio tuweze kuelewa. Inatugharimu kupenya sana katika anga tuweze kufunguka macho ya kiroho ndio tuweze kujua ya kuwa mtu hubadilishiwa si tu maisha, hata uhai wake huwa unabadilishwa. Inachukuliwa katika ulimwengu wa kiroho, unapewa ile si yako na inabadilishwa, unapatiwa ile ambaye si yako spiritually. Ni vitu ambaye ni knowledge kubwa sana. Na wale watu ambaye huwa wako juu sana kiroho huwa sana sana ni hawa watu ambao wanatumia nguvu za giza na nguvu za uchawi. Wao wanajua, wamemaster the art of the spirituality. Wanajua ulimwengu wa kiroho vile huko. Anaweza kuwa amekaa hapo lakini alishakumaliza. Wewe ulishamalizwa kabisa. Yaani walimalizana na wewe. Kusoma utaenda usome university lakini walishakumaliza. Utaishi na hiyo makaratasi lakini dhamana yake kiroho imetolewa. Dhamana yake. Kwa hivyo inagharimu upenyo mkubwa sana wa rohoni ndio tuweze kuelewa vile masuala ya kiroho iko. Wewe unaona punda amefungwa na amefunganishwa na mwanae. Na hiyo inakuambia hata katika familia, if your mother is bound, you are likely to be bound. Na hiyo ndio unaona saa zingine unaangalia sana kifungo ya kitu inaitwa familia. Manake wengine wetu kupigana kwetu inakuwa ni kazi kubwa. Sababu kile kimekushika akija kushika wewe peke yako, umeshikiwa katika family. Na unapokuwa umeshikiwa katika family, unapata ni vitu ambao ziko katika bloodline, ziko katika familia hiyo, ziko katika ukoo. Inasema like mother like daughter. Yaani ni vitu ziko katika ukoo hiyo. Na hiyo ndio inaitwa kifungo kilichoshikana, collective captivity, kifungo ambacho kimeshikana, kimeshikanisha watu wote pamoja, kimeshikanisha mama na msichana pamoja, kimeshikanisha baba na kijana pamoja, sababu ni kifungo kiko katika ukoo. Sasa vitu zingine mpaka tuweze kuziangalia, na ndio unaona hata sometimes tunapoombea mtu, shetani huwa anajificha sana. Wewe unaona mtu anakuja kanisani anasema mtoto wangu ako na shida, lakini shida haiko kwa mtoto, shida iko hapa kwa mama. Unakomboa mama, mtoto anafunguliwa. Unakomboa baba, mtoto anafunguliwa.
Sababu imefichwa katika ulimwengu wa kiroho. Saa zingine ule wanasema ako na shida, si yeye amekamatwa, si yeye amezuiliwa, si yeye amefungwa. Inakuwa aligned katika familia. Ni kama imani iliyo na Timothy, si imani yake. Hajaanza nayo. Imani iliyo katika Timothy imeanza na nyanya. Imeenda, imetembea, imetembea, imeingia mpaka kwa maisha ya mama yake, na imeenda mpaka ikavuka, ikakuja mpaka kwa maisha ya Timothy mwenyewe.
Timotheo wa pili 1:5. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki,
Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki,
ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi
ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike.
na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Nami ninasadiki vile vile uko na ile imani. So you must open your eyes. Na unapofungua macho yako uweze kuelewa. Maana hiyo ndio inatakikana sana. Inatakikana ufungue macho, na unapofungua macho uwe mtu ambaye unaweza elewa ya kuwa mimi nimetoka katika nyumba ambaye sisi wote ni wafungwa. Na ukaanza kupambana na ile jambo. Na ukapigana mpaka uka make sure ya kwamba umefunguliwa hata kutoka kwa mchanga ya kwenyu, umefunguliwa hata kutoka kwa kijiji ya kwenyu. Unaona hizi ndoto unaonanga watu wanaota yuko kijijini, yuko wapi, ni watu walifungiwa kwa kijiji. Na saa zingine mahali kitovu chako mahali kilikatiwa, ile damu ilikipokea mahali ambapo kilianguka. Kuna zile, labda tusiongee hiyo sana, lakini kuna zile vitu za wale watu wa zamani walikuwa wanazizika hizo, mumeelewa? Hiyo placenta nini? Si nyinyi wote mlizaliwa hospitali? Wangapi walizaliwa hospitali? Fanya hivi. Wangapi ulizaliwa nyumbani? Fanya hivi. Wangapi hujui ulizaliwa wapi? So unaona hiyo. Kwa hivyo hii inakuelezea sasa ile placenta ilienda wapi? Ule alipewa ni nani? Na unaona katika Israeli kuna midwives. Katika Misri. Na hawa midwives wanaambiwa mkizalisha hawa wanawake Israeli muone ni kijana huwa. Sasa saa zingine ilipewa mtu na ule mtu alipewa hauwezi jua nia yake. Kuna mama anakufisha watoto, amekufisha watoto wakafika, watoto wanafika class 7. Wakifika class 7 wanashikwa na kitu wanakufa. So wamekufa kama wanne. Kila wakifika class 7 wanashikwa na kitu wanakufa. Kwa hivyo akawa amebaki na mmoja. Na ni zamani kule kwa gorofa, na mama huyu akakuja maombi. Lakini tunaomba hatupati njia. Kwanza alikuwa anashiriki kwa my spiritual father. Na ikawa kweli ikifika hapo watoto wanakufa, ikifika hapo watu wanakufa. Na akakuja tunaomba atupate njia, niambia hata mimi ni mtu wa karibu, niko sijui kwa kwaya wapi. Unajua kifungo akijui kwaya. Lakini siku moja tukiomba nikasikia kumuuliza unafanya kazi wapi? Akasema anafanya hospitali. Nikamuuliza unafanyanga nini na watoto? Yaani nilienda straight ni kama nimeona unafanyanga nini na watoto? Akasema yeye walikuwa wanachukua watoto wanaenda wanatupa kwa mto. Watu wanatoa mimba, yeye ndiye anapewa hiyo watoto anatupa huku, mnaita Nairobi River. Anatupa kwa mto. Nikamuuliza kama wangapi? Akaniambia hawana hesabu. Sasa ile kitendo ikawa ni kama amekonvertiwa, amekuwa agent. Na ikaanza kuleta laana kwa watoto wake. Sasa niambie, unazaliwa kwa kizazi cha huyu mama, unazaliwa unapata ulimwengu wa laana ambao unakupiga. So sometimes even the doctors, si daktari wote ambao ni wa Mungu. Kila department unaona ni shule, ni shule, ni hospitali, ni kanisani, ni kwa government, wameweka watu wao.
Wako na watu wao every department unaona. Unaenda shule unapata kuna mwalimu ambaye anarecruit watoto kwa devil worshiping na anawatrain. Lakini wewe huwezi jua. Mtoto wako anaenda akiwa mzuri, lakini akikuja unakuja kugundua baada ya muda alikuwa recruited. Nilikuwa nasikia story moja ya jamaa ambaye watu wanamvamia sana, huwa ana coach mambo ya ndoa na ana ndoa. So watu wanampiga piga sahi, ana trend sana kwa mitandao. Lakini nikisikiza story yake, anasema yeye akiwa high school, mahali maisha yake iliharibikia, alikuwa na urafiki na mwalimu wake. Sababu alioa, ndoa ikakaa mwaka mmoja, na huyo mke anasema alikuwa na mambo ieleweki. Sasa unasikia huyu ndugu anasema yeye akiwa high school form 3 pale alikuwa na urafiki na mwalimu wa shule. Unaelewa eh? Sasa hapo ndio maisha yake ilitoka kwa track. Kwa hivyo hata akimaliza shule aendelee, aliishi maisha mbaya. Na anasema kutoka kwa hiyo maisha akawa anaenda kuangalia hata wanawake wakidansi naked. Kuna sijui ni wapi dunia gani hiyo. Kuna madunia tu wanawake ucheza bila nguo. Sasa kile kipepo kikamuingia. Akawa sasa anataka kuona wanawake wanadansi uchi. Na akaendelea katika hiyo maisha ya ukahaba, akaendelea akaendelea mpaka ndio sasa akakuja kuokoka. Lakini ukiangalia unaona kule shuleni alikonektiwa na ule mwalimu, na hapo ndio maisha yake ilitoka kwa track. So kila sekta ambayo unaona wako na watu wao, wako na watu wao. Ukienda they link you, ukienda wanakuconnect, ukienda wanakuweka. Unapata shule kuna walimu wao. Wewe mtoto wako uliacha ni mzuri, lakini yeye alipelekwa kwa vitu zingine, sababu kuna mwalimu ambaye yuko kwa hiyo laini, anaingiza mtoto kwa laini hiyo. Hata madaktari the same na wale wengine. Sasa wengine ilipotolewa haujui ilienda wapi, na hujui ule aliishika alinena nini kwa maisha yako. Ndio sababu saa zingine unaona maisha ni magumu sana. Na hiyo ndio unaona you should strive, unafaa kupambana, umake sure unafunguliwa kutoka kwa ile mchanga ya kwenyu, sababu saa zingine ndio ina claim wewe. Na unapambana, una make sure unafunguliwa kutoka kwa roho ya kijiji yenu. Ndio unaona unakaa Nairobi inakuita, unafanya fanya kitu Nairobi, unaota huko ushago. Ukiota hivyo mambo imegeuka katika ulimwengu wa kiroho. Maana siku zote maisha ni rohoni. Na ukitaka kujua maisha ni rohoni, unaimonitor na zile ndoto ambazo unaota. The dreams that you dream. Ile ndoto unaota inakwambia unaishi maisha gani. Mami, unasikiza? Wachana na mtoto, sikiza ujumbe. Kwanza wewe unakaa mfungwa tu. Sikiza ujumbe ufunguliwe. Wachana na mtoto. Sasa unaona maisha inakuwa ni ndoto. Ile ndoto wewe unaota, hiyo ndio inatawala maisha yako. The dream that you dream. Kama unaota uko Geshagi, already inakuonyesha spiritually you are wired to go backward. Ndio unaona mtu anaota ako Geshagi, mtu anaota ako shule. Kwa hivyo, na sababu maisha ni roho, mtu anawekangwa roho. Kama ni maisha ya kwenda mbele, unawekangwa roho tu, hakuna kitu kingine, ni spirit tu, then unaanza kusonga ukienda. Kama ni maisha ya kurudi nyuma, ni spirit inawekwa. Hiyo spirit ikiwekwa, utaanza kwenda na nyuma. Ndio sababu unaona kazi kubwa ya deliverance ni kuja kubadilisha ndani, sababu matatizo makubwa iko ndani. Shida si pesa hata kidogo. Ama unaamini shida ni pesa? Eh? Shida si pesa. Shida ni hapo ndani. Na shida pia tunauliza, ile pesa umeshika imefanya nini? Wewe unajua kuna mtu alipatiwa tu 1000 na akafaulu mpaka leo kutoka kwa 1000. Unataka kuniambia wewe hujashika zaidi ya 1000? Mtu hajafungwa, hata ukimpa tu 1000 utasikia ameanza kabiashara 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 mpaka anakuwa mkubwa.
Sababu ndani hakuna kifungo ndani. Kutoka kwa 1000 tu utasikia ameanza kitu, ameanza, amekusanya kusanya, imefika 3,000. Amedivert, ameenda kwa ingine, amekusanya hapo imefika 5. Ameenda kwa ingine, amekusanya hapo imefika 10. Mwisho utasikia ametoka, sababu ndani hajazuilika. Ndani ni mtu ameachiliwa. Lakini mtu ambaye ndani ameshikwa hawezi enda, hata mpe laki tu, hata mwenyewe tu hiyo umempa, ana kitu ya kuongeza ndani, atapungua, apungue, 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 apungue mpaka akuje kurudi kwa ile maisha yake. Ile maisha iko ndani ya roho, ndiye atakuja kurudi kwa hiyo maisha. Ile maisha iko kwa spirit, atarudi hiyo maisha. Kama ni ya kung'ang'ana, atarudi mpaka ang'ang'ane. Unaona mtu anaenda nje. Tuko na watu siku hizi, unaona mtu anaenda Amerika. Unasikia mtu anarudi anasema amepoteza miaka 10 na 20 na Amerika na hana kitu. Niliona mmoja akisema amepoteza 20 years, hana nyumba, hana chochote. Amerika 20 years. Sasa unaona hata hiyo miaka ungekaa tu geshagi ulishe kuku zako. Ujuange niko na kaushago mahali nimelisha kuku, nimelisha tung'ombe, nimelisha tumbuzi. 20 years ya Amerika imeenda bure. Na shetani, sababu the devil is a liar, anakuja kumwachia mahali ambapo hawezi akaandikwa. Sababu sasa kuanzia ma 50 kwenda kutafuta kazi leo hapa Kenya ni ngumu, unless uko na ujuzi ingine yako. Kwenda kutafuta kazi za ofisi utaandikwa 50s kwa government. Si inakuwa ngumu unless upitie mlango ya, unless uongane. Na saa hiyo huna kitu, hata hiyo ya kuongana unatoa wapi? Kwa hivyo unaona shetani anakuwaste. Lakini sababu watu hawaelewi ya kuwa ukitoa paka hapa Kenya umuingize kwa ndege aingie kwa nchi ya Trump, atakuwa ndovu. Ukichukua paka hapa usafiri nayo Amerika, ikifika Amerika inakuwa ndovu. Itakuwa nini? Paka tu, si kweli? Kwa hivyo naye mtu amefungwa, hata umpeleke Amerika ni nini? Ni mfungwa. Sababu kufaulu si Amerika, kufaulu si Qatar. Ati ndoa ikivunjika kidogo umeenda Qatar. Kufaulu si Qatar, tujasema wale wako kule ni wabaya. Kufaulu si Qatar, kufaulu si Amerika, kufaulu ni ndani. Kuna mtu yuko Amerika, you have a better life than that person. Yuko Amerika, lakini ile maisha wewe uko nayo ni bora mara 20 ya huyo mtu. Yuko Qatar, lakini ile maisha wewe uko nayo ni bora kuliko yeye, sababu maisha ni ndani ya mtu. Maisha ni ile roho inakaa ndani yako. Ile roho inakaa ndani, kama ni ya kushinda utashinda. Daudi anasema katika Samueli anasema ndumbo alikuja nikaua. Hiyo ndio roho ya Daudi. Simba alikuja nikaua. Goliath naye alipokuja vile vile Daudi akaua. Sauli akalete kimbelembele, bado akaenda chini, Daudi akabaki amesimama. David ana roho ya kushindwa ndani.
Samueli wa kwanza 17:34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
Mtumishi wako alikuwa anachunga kondoo za baba yake.
na alipokuwa akija simba au dubu,
Alipokuwa anakuja simba au ndumbo,
amkamata mwana-kondoo wa ile kundi.
anamkamata mwana kondoo.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Unaona, mtumishi wako ameua simba na ndumbo pia.
Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa
Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
atakuwa kama mmoja wao.
Angalia spirit ndani. Kushinda kunakaa ndani. Kushindwa kuko ndani ya mtu. Kufaulu kuko ndani. Nilianza Dandora 2010. Na ubiri na mdomo tu. Hata sikuwa najua kama naweza afford speaker. Na ubiri na mdomo tu. Kihubiri hubiri akakuja mama moja. Alikuwa ametoka kanisa ingine huko akiwa chair lady, akasema atutembelee. Nikipita nikimwangalia anaanguka anatapika. Nikimwangalia anaanguka anatapika. Nikienda kumwombea nikamwambia Roho wa Mungu aniambia damu yako ni mbaya. Hakunijibu. Mimi nikaachana naye nikaendelea kuhudumia wale wengine.
Baadaye akanitafuta akaniambia ni kweli niko na ukimwi. Tukaaminia Mungu kuomba. Na sababu Mungu ni mwaminifu, ule mama akapona. Leo yuko Amerika na nyumba yake yote. Akaniletea 50,000 ya kwanza. Nikaenda nikanunua, na mama mwingine Mtanzania akanipa 10. Ikakuja na mwingine sijui ngapi, ikakuja karibu 70. Nikaenda nikanunua speaker za kwanza. Tu speaker tuwili na kamashini. Na nikaanza kuhubiri. Nikatoka Dandora nikakuja hapo. Nikaanza lunch hour. Nikafanya lunch hour, nikafanya mikutano, nikafanya mpaka sasa. You can see the spirit. Mi hata sikuwa nataka speaker, nilikuwa nataka tu kuhubiri tu. Nihubirie watu Yesu. Sababu nilikuwa nimeombea huyu soso, nilikuwa nafanyanga fellowships kwa nyumba ya huyu soso 208 na 209. Nikaletewa hapo katoto kalikuwa kako na 3 years akatembei. Nikafanya miguu hivi nikiomba. Nikakaachilia chini kale katoto kakaanza kutembea. Sasa nilikuwa najua Mungu ananitumia. Kwa hivyo you can see the spirit. Unaweza ona roho ndani ya mtu. Unaweza ona roho tu ndani ya mtu. Ukaona huyu mtu ako na roho gani? Kama ako na roho ya kushinda, kama ako na roho ya kushindwa. Nikiwa primary nilikuwa napenda kufanya saving. Nafanya saving ile niliwahi kufika nyingi ilikuwa 200. Hiyo pesa nilikuwa natoa wapi? Naiba tu hapo kwa mama. Mungu alinisamehe. My mother alikuwa anafanya kazi na alikuwa anapenda kuvaa, kuna hizi koti za wadada, sijui inaitangwa nini, uto tu skirt sijui nini, kasketi kako na kakoti. Sasa alikuwa akiwacha koti, naambia huyu my aunt, hiyo koti ya blue leo ni yangu. Nitaingiza, mimi sijui alikuwa na roho gani. Ninaingiza huko nitapata 30 bob. Ninaweka kwa kale ka home bank. Nitaingiza moja, niliingiza hivi nikapata 100, nikanyamaza mwenyewe. Sababu hiyo miaka 100 ilikuwa nyingi sana. Ninaikusanya ya kuiba tu, inaenda kwa kuiba. Sijui kutaendaje, asimamishwe kazi. Ule my aunt aseme niko na pesa nimeweka chini ya kitanda. Si unajua ni ka single room, hakuna mahali pakubwa pa kuficha. Itachukuliwa tena, mama achukue, nilie. Aniambie hii naenda kununua, nanunua sabuni. Sasa nilikuwa nashindwa, hii sabuni ya 200, hiyo miaka ni sabuni gani hiyo? So inachukuliwa. Ninaanza tena siku ya zero. So unaweza angalia, na unapoangalia maisha ukajua what kind of spirit uko nayo. Mpaka wa leo mimi huwa napenda saving. Vitu nyingi mimi nimefanya kupitia saving. Most of the things ambazo nimefanya kupitia saving. Nita save, ni save, ni save, nifanye hii. Ni save, ni save, ni save, nifanye hiyo. Ni save, ni save, ni save. Kama wakati wa kiwanja, the same. Na save, save hiyo. Na save, save hiyo, na save, save hiyo. Sababu ile roho tu nilikuwa nayo ndio roho tu ambayo inaendelea. An apple does not fall far. Nifungie hiyo mlango sababu ya hiyo kelele. An apple does not fall far from its tree. An apple does not fall far from its tree. Kwa hivyo saa zingine maisha yako tu ni ile roho iko ndani. Hata ulipoingia kwa wokovu ni hiyo roho tu. Usipopambana uibadilishe ama uigeuze, hiyo roho ndio inajiendelesha. Unaona wengine mlikuwa na mikosi mikosi, hiyo roho ndio imeenda ikikita mizizi ndani yako, vile unakuwa mzima ndio imeenda ikikomaa. Sasa hiyo roho ndio inakuzuia. Wengine ukiangalia ukiwa tu huko chini ulikuwa ukifanya kitu haiendi. Hiyo roho imejikomaisha, imejikomaisha mpaka sasa ukifanya uendi. Sasa mtu anapookoka anatakanga anabadilisha ile roho ilikuwa ndani. Sababu it is inside. Na deliverance Sana sana huwa tunadili na ndani. Naye yule mtu ambaye anaharibu maisha yako vile vile huwa anadili na ndani yako. Ndani yako ndio urogwa. Ndani yako ndio unawekeangwa kisirani. Ndani yako ndio unawekeangwa ukishika pesa. Kuna watu wanashika pesa kabisa iwasaidii. Shida si ati ya kwamba ni fedha, wanashika ndio hii. Anaweza kuambia hii mwaka nimeshika milioni 2, lakini muulize what have you done with it? Hawezi akakuonyesha. Sababu ndani amekamatwa ndani. Yule ukamatwa ni ndani ya mtu, si nje. Ndani ndio mtu huwa ameshikwa ndani. Unapata hata ulikuwa unajaribu kulisha kuku, yote inakufa. Unajaribu sijui nini, inaharibika. Unajaribu, niliombea msichana moja, alienda akaanza kulima na akaweka viazi vya 1.2 million. Viazi vya 1.2 million zote ziliozea kwa shamba. 1.2 zote zikaozea kwa shamba. Kwanza alipigwa double, viazi vyote vikaozea kwa shamba. Alikuwa amefungua kazi ya kinyozi na hizo vitu zote, yote kitu kikatokea, yote ikaisha. Alikuwa na kazi ya kinyozi, akona amelima viazi na ameandikwa. One day alipigwa yote, hiyo viazi yote ikaozea kwa shamba. Kazi hii alikuwa amefungua yote ikaisha, na akasimamishwa kazi, akarudi maisha ya normal. Sasa iligharimu tuombe, tukaomba. Alikuwa anaitangwa nani yule msichana? Alikuwa anaitangwa ni Rita ama nani? Ule msichana kule juu alikuwa kwa kompyuta. Rita. Sasa tuliomba tukaomba. Ndio sasa akapata kazi kwa inaitwa sijui ni hii kitu Mulei anafanya inaitwa nini? Jamii ya nini? Credit something. Ni Mwananchi ama ni Faulu? Ndio Mwananchi. Akapata kazi kwa Mwananchi, sijui jamii, sijui credit. Na huko Kitengela. Sasa nikamwambia uwe na pati yako ya kujipigania. Sasa tena akaanza haolewi. Na ni msichana. Kuolewa kwake ni kazi. Hata ukisikia zile vitu anafanya, hata we utakaa chini, hata ukiwa mwanadamu kwanza ulie, ucheke tu. Mara ananunulia ndugu boxer. Ndugu wa mwisho ambaye alimwacha alikuwa ati na anakuja kuniambia, unajua naye watu wengine hawana adabu. Niambia, oh, huyo mtu ameniwacha. Nilikuwa mpaka nimemnunulia boxers na vest. Na nimeweka chocolate. Nani anafaa kununulia mwingine? Katikati ya mwanamke na mwanaume, who should buy for who? Nani anafaa kununulia mwingine? Chocolate unanunulia bwana yako ama bwana yako anakununulia? Si yeye anakununulia. Sasa ikaenda hivyo, huyo ndugu akamwacha. So ikawa maisha yake hata sijui aliendanga wapi. Baadaye tu hiyo madhabahu ilimtoa kanisani. Hiyo ni tukiwa kule. Sijui kulienda aje. Lakini unaangalia unaona si maisha yake. Maisha yake imechukuliwa. Sababu kama we ni msichana itabidi ujipendekeze kwa hawa ndugu wakuoe. Msichana si mtu wa kujipendekeza kwa ndugu. Hiyo kujipendekeza labda single mothers, sababu huwa ana feel maybe akona kuna mahali amepunguzwa. Lakini msichana ni mtu yuko na pride yake. Msichana ni mtu wa kung'ang'aniwa. Hawa wamama wako hapa wakikwambia wakiwa wasichana, wengine alikuwa anang'ang'aniwa na wandugu kama wangapi? Watatu. Hata wengine ilibidi kama ameokoka aende kwa Mungu, aulize Mungu ni Kenywa ama ni Odhiambo. Yo Mungu akamletea ndoto akikula samaki akajua ni Odhiambo. So you see. Lakini ukiona wewe ndio unatafuta wandugu mpaka unapata mshahara yote unagawana na ndugu, sasa there is something wrong. Hiyo si normal. Mwanamke utafutwa mwenyewe tu, utafutwa. Lakini ulimwengu yako ikiwa imejifunga, itabidi ufanyie hao ndugu everything, na mwishowe hawatakuoa sababu kuna problem. Sasa naye anapigwa na madhabahu za huko kwao. Kwao ni familia sijui ni kama ya polygamy. Kwa hivyo kujaribu kumanuva unapata ni shida. Msichana mdogo yuko na kazi mzuri, tumeomba amepata kazi mzuri, lakini sasa hata kupata mtu tu hakuna.
Na hivyo that is what the enemy does. Adui huwa anafanya hivyo. Unapata unatumikia kifungo katika maisha. Na Reverend amewahubiria vizuri hapa, akawaambia kuna kazi yako. Hiyo ndio watu hawaelewi wale wanakuja kwa deliverance. Kuna kazi yako ya kufanya. Kuna wale wengine hii ni madhabahu. Kuna wale wengine itabidi uguse Mungu. Siwezi kuambia ati watu wote ambao wako na HIV nimewaombea wote wamepona. Lakini kuna wale wamepona. So unaelewa kuna mtu huenda anagusa Mungu. Kuna watu hapa ninaombea kesi serious sana za vidonda anapona. Na mwingine yuko na kakidonda kadogo sana na anashinda kuambia bado akajapona, bado akajapona. Na unaona mwingine anakuja na nyama hivi anapona. Unaona mwingine anakuja kweli hii miguu ilikuwa ikatwe. Kuna mzee mmoja alikuja ameambiwa aende akatwe miguu yote miwili. Na hiyo kidonda hata huwezi ukaiangalia. Unaiangalia hivi hata unaona hata huwezi hata kukula nyama. Sababu ngozi ndio hii, na kweli hii mwili ni bure. Hii mwili hata ule ujiringa nayo ni sababu haelewi. Hii mwili ni bure kabisa. Hiyo ngozi yote kwa mguu imebambuka hivi. Unashindwa huyu mzee analala aje kitandani. Unajua kuna mambo mengine huwa ninajiuliza analala aje? Kama mimi ninamuombea ananuka hivyo. Naombea watu hapa unasikia ni kansa ya matiti vile ananuka. Sasa ule anaenda kulala hiyo kitanda, ama wale wanakaa hiyo nyumba iko congested hivyo. Tell me. Kwa hivyo kuna mambo ambaye ili mtu aweze kupata ukombozi wake, wale mnaandika, kuna mambo ambayo inataka we mwenyewe uweze kumgusa Mungu. We mwenyewe uweze kugusa Mungu. Na lazima uweze kutafuta ujue nitagusa Mungu aje, sababu ukipendeza Mungu, once umejua kugusa Mungu umpendeze, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akafanya kwako. Hakuna. Ibada kama hii tunaweza kuwa tumekusanyika hapa, lakini tukakwama sababu hakuna mtu ambaye ataenda aguse Mungu. Na kuna vitu nyingi sana ambazo huwa zinagusa Kristo. Na ukimgusa Yesu, maisha yako haiwezi ikarudi vile iko. Yesu huguswa na vitu nyingi sana kwa maisha ya mtu. Ukisoma hii Biblia yote utaona vile watu wanagusa Mungu kwa njia tofauti. Kwa hivyo sisi wote hatuwezi tukagusa Mungu kwa njia moja. Kuna njia tofauti tu. Mi huenda labda nitamgusa na maombi, ama labda nitamgusa na kuabudu, ama labda nitamgusa na kutoa, ama labda nitamgusa kwa kunyenyekea. Hauwezi jua ni njia gani ambaye Mungu ametengeneza wewe uweze kumgusa. Lakini hauwezi gusa Mungu ukabaki ule ule. Huwezi gusa Mungu ukabaki wa kawaida. Na ndio unaona kwa Bible umeandikiwa. Unaona mwanamke anatokwa na damu miaka 12. Tunaona anagusa Yesu kupitia imani yake. Kwa hivyo kuna watu wanaweza gusa Yesu kupitia imani. Ako na imani iko juu sana. Ame raise faith yake. Anaamini kabisa mimi hii shida nitapona. Anaamini kabisa mimi nitafunguliwa. Anaamini kabisa mimi nitawekwa huru. Anaamini kabisa leo ni siku yangu. Imani ikitoka na iwe iko tayari inamgusa Yesu.
Marko Mtakatifu 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita mkutano kwa nyuma, kaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu
Nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
nitapona.
Na unaona ile imani inahitajika ni kidogo tu, si kubwa sana. Inasema ukiwa na imani kama tende la haradali, Marko 11:23 kuteremka. Ukiwa na imani kama tende la haradali, utaambia huu mlima, wewe mlima toka, enda baharini, na itafanyika hivyo. Faith. Sababu usidhani watu wote wanapona sababu pastor ni powerful. No. There is no pastor that is powerful. But we have ordinary men that have encountered a powerful God. Hakuna pastor ambaye ni powerful. It is God that is powerful. We just have mere men. Men of God, but that serve a powerful God. Kwa hivyo faith ya mtu, vile mmekusanyika hapa, Kila mtu ako na njia yake inafaa kugusa Mungu. Kuna mtu njia yake ya kugusa Mungu ni imani. Imani yake anaamini. Kuna mtu anaamini kabisa. Hata ukimwambia pokea hiyo, anakwambia imetendeka, sababu already imani ni mabawa. Imani ni mkono wa kuchukua kutoka kwa Mungu. Imani yake ameijenga, imeinuka. Na imani hujengwa na neno. Imani hujengwa na kile mtu anasikia. Kuna vitu ukiruhusu usikie sana zinaua imani ndani, mpaka unaanza kuona hakuna Mungu. Bible imekuambia katika Waibrania 11 inasema wanaomwamini Mungu ama wanaomtafuta Mungu lazima waamini yuko. Hebrews 11:6, lazima waamini yuko na ya kuwa anawapa thawabu wanaomtumikia. You must, imani inaanzia when you begin to believe in the existence of God. Wakati unaanza kuamini juu ya hii mbingu kuna Mungu.
Warumi 10:17.
Sababu kuna watu hawaamini kama kuna Mungu. Ukimwambia Mungu yuko anakuambia hapana, hiyo hakuna.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Alafu Hebrews 11:6,
Lakini pasipo imani
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini.
Kwa maana mtu yoyote ambaye umwendea Mungu lazima aamini Mungu yuko
Lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba hupata thawabu wale wamtafutao.
na uwapatia thawabu wale wamtafutao. Sasa wewe umekuja kutafuta Mungu. You must believe that God is there. You must believe there is God in heaven. You must believe that God can change your situation. God can heal you. God can deliver you. Hiyo imani lazima iwe intact. Lazima kuwe na mtu ambaye anaamini Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, Yesu anainua, Yesu anakomboa. Lazima kuwe na hiyo imani. Sababu mimi nikikuja kukuhubiria hapa, mimi nakuja kukuhubiria nikiamini Mungu yuko. Yuko. Mungu yuko. Na nimemuona hiyo miaka kwa huduma, wale watu nimeomba nao hapa, nimeona huyo Mungu akifanya kazi kwao. Nimeona tunaomba na mtu mgonjwa anakuja anasema nimepona. Tunaomba na mtu amefungwa anakuja anasema nimefunguliwa, in fact nimepata kazi. Nimepata kazi. Tunaomba na mtu kesi iko, kesi inaisha. Tunaomba na mtu ndoa imevunjika. Dada moja alisema imevunjika, mama moja alisema 23 years. Tunamuitanga ploti maguta maguta. Ndoa ilikuwa imevunjika. Tukaomba. Huyo mama testimony yake iko hapa. Anasema Bwana akamrudia na akaenda akamnunulia ploti. Ndio hapo tukamuita ploti maguta maguta. Anasema nikanunuliwa ploti maguta maguta. Sasa kama Mungu anaweza restore ndoa imevunjika 23 years. Mama mwingine alitupatia ushuhuda hapa kwa kesha. Akasema 7 years ndoa imevunjika, ndoa ikarudi. Mama mwingine akasema hapa walikuwa wakikutana na ushirika na bwana yake, bwana yake ni kama anagandamizwa, anasikia uchungu katika sehemu za siri. Na hiyo ikafanya ndoa ikaharibika, mume akaenda. Sasa baada ya maombi Bwana amerudi. So hakuna, yani nakutajia tu kiasi ya kuonyesha ya kuwa you have all the reasons to believe in God. Maana mimi ninapokuja hapa kukuombea, already mimi nina imani na Mungu. We have not come to guess. No, I'm not guessing. I have faith in God that God can heal, can deliver, can restore. Sasa na wewe unapokuja kwa huyu Mungu wangu, kwa huyu Yesu, lazima na wewe uwe na imani na yeye. God will change my story. Imani hiyo ndio inatakikana. Maana sasa kile shetani ameiba kwa watu, ameiba faith. We no longer have men and women that believe in God. Hatuna watu wa kuamini Mungu. Hatuna. Hatuna watu wa kusema mimi najua. Mimi naamini hii ukuta itaanguka na inaanguka. Hatuna. Hatuna watu wa kuamini Mungu. Hebrews 11 yote inataja majina ya watu ambao walikuwa na matendo ya imani. Paulo anataja watu ambao walikuwa na matendo makubwa ya imani. Anasema wengine kwa imani walituliza makali ya moto. Wengine kwa imani walifunga makanywa ya masimba. By their faith. Midomo ya simba ilifungwa. Simba ni hali ngumu. Simba ni daktari amekuangalia, amekuambia uko na kansa, You have few days to go. Alafu unaamini Mungu, hii hali inageuka. Sasa leo hatuna watu ambao wako na imani na Mungu. Na Bible inakwambia the just shall live by faith. So watu ambao ni wa kuamini Mungu, wa kusema hapana. Wewe unaona Ibrahimu ameamini Mungu, amefika miaka 100. Sara yuko na miaka 90. Na Biblia inasema tumbo la Sara limeoza, yani ameacha kupata kawaida ya wanawake. Lakini bado anaamini hapana, nitampata mtoto. A generation of men and women, kizazi cha wanaume na wanawake ambao watatingiza dunia kupitia imani. Watafanyisha imani yao kazi. Watabeba imani na mahali wataenda imani inaonekana kwao ikifanya kazi. Wataamini. Yaani kabla watu wakwambie hii imeshindikana, unamwambia wacha kwanza tuinue maombi kwa Mungu. Let us first believe in God. Tuone kama Mungu anaweza badilisha hii. Let us first call upon the name of the Lord. Tuone kama Mungu anaweza okoa. Lakini si watu ambaye hawana imani ndani yao. You must be a carrier of faith. Lazima uwe mtu ambaye unaweza beba imani. Na Yesu anafundisha mitume habari ya imani. Petero anapita hapo kwa Marko 11, anamwambia Bwana, ona ile mti ulilaani imekauka. Na Yesu anamwambia hata wacha mti kukauka, amini na kuambia ukiwa na imani kama tende la haradali, utaamrisha mlima utoke uende baharini na utaenda. Na ndio unaona mahubiri ya healing and deliverance, miracle signs and wonders, it must be accompanied. Lazima ichanganywe kwa imani. Maana muujiza kutoka ukuje lazima kuwe na imani. Kuamini mikate mingapi? Ni mitano. Na samaki wawili anaweza kuwa jeshi kubwa. Kuamini hiyo mikate miwili na mikate mitano na samaki wawili inaweza kuwa chakula kinaweza kuliwa na watu 5,000. It takes faith. Kuamini maji yanaweza badilika yawe divai, it takes faith. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa lazima kuwe na kizazi kiko na imani. Na lazima utoke katika mwili hii mwili ambayo inashindwa, uende katika realm ya the spirit of faith. Magonjwa ingine umebebeshwa, Yesu anaweza ponya. Si ati Yesu hawezi ponya, anaweza ponya. Soma hapa.
Marko Mtakatifu 11:22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake.
Tunasoma Marko 11. Yote atakayeambia mlima huu, ng'oka,
Ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
ila amini kwamba hayo asemayo yametukia,
lakini aamini hiyo ambaye anasema inatokea, yatakuwa yake.
yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Sasa unaona, it takes faith. Kwa hivyo unaona watu wanakosa kupata sababu hawana imani. Imani yako. Muujiza unapatikana wakati umechanganya hiyo hali na imani. Na unaamini hapa nitapata miracle yangu. Unaamini mwanangu atapona. Unaamini hii hali yangu itabadilika. Na unaanza kutembea ukijua inabadilika. Lakini sasa nyinyi mnaombewa. Alafu kichwa kakikuuma kidogo unasema ile modhoni, ile kichwa yangu imerudi. Unaona mpaka umeipossess ni yako. Ile kichwa, ile mgongo, ile kifua yangu. Lazima uwe unaongea imani. Lazima uwe unaongea imani. Na lazima uwe mtu unaweza muamini Mungu. Hata wakati inakaa ngumu, lazima uwe unaweza amini Mungu, kaambia watu hii si ngumu, itawezekana. Tofauti yenu na sisi wahubiri, sisi wahubiri tunaamini Mungu kabisa. Pastor anaweza anza kanisa na bibi yake na mwisho uone ikiwa maelfu ya watu. Na atapambana pastor. Ndio unaona hii watu wa Mungu muwe mnawaacha msiwaingilie. Atapambana, atafunga.
Kama leo nimelala saa ngapi? Nimelala saa 10. Saa 10 ndio nimelala. Saa 3 nimeamka. Kwa hivyo nimelala masaa ngapi? Ni 3 ama ni ngapi? Yaani unalala unaona unapoteza. Unaamka unaomba. Unaelewa lakini? Yeah. Tuwezi badilisha hiki kizazi kama hatuna imani. So nyinyi mmekuja leo, we ni mgeni. Umeona kwa TV, umeona Facebook, kule umeona tu, either umesikia wapi. You must have faith in God. Njia ya kwanza kumgusa ni imani. Njia ya pili ya kugusa Mungu ambaye watu hawapendi kufundishwa leo ni sadaka ya mtu. Sadaka. Watu wengi hawajui nguvu iliyo kwa sadaka. Kuna vitu Mungu huguswa na sadaka. Sadaka. Kuna vitu sadaka ndio hugusa mtu. Si kitu kingine. Sadaka, fungua hiyo kidogo. Rudisha hiyo. Sadaka ndio hugusa mtu, hugusa Mungu. Tuongelelee New Testament kwanza, hata tusiende kwa Old. Usiseme anafundisha mambo iliyopita na Yesu ashakuja. Wafilipi 4:18, Matendo ya Mitume 10:4. Sadaka ya mtu hugusa Mungu. Kuna vitu zinatafutwa na sadaka. Umeitafuta na maombi, umeomba, umeomba, imekataa. Unaitafuta na sadaka yako. Kuna vitu vinasikianga sadaka. Si ati ya kwamba Mungu hujibu tu kwa sababu ya sadaka. Hizi zote ni njia ya kutafuta naweza gusa Mungu aje. Nimefanya maombi hapo sijamgusa vizuri. Nimefanya hii sijamgusa. Si nijaribu sadaka. Pale kwa gorofa nilikuwa nafunga 40 days. Maisha yangu nyingi nimejilelea kwa kufunga. Na 40 nilikuwa naenda mara nyingi tu, ndio mwili ilishtukia huko. 40 naenda mara nyingi. Kwa mwaka ningeenda kama mara 2 ama 3. 40. Na sina shida mimi na kufunga. Kufunga inisumbui. Hata sasa sijakula tangu sijui lini. Almost now 3 days. Kachai tu peke yake. Peke yake sijakula. Na unaona nimekuja kufanya deliverance. Na deliverance ni fujo. Inataka uwe umekula sababu saa zingine ni mvutano ya mwili. Lakini kuna vitu zingine sababu nataka kwenda juu sana, kuna vitu zingine mpaka nifanye hivyo. Nilikuwa pale kwa gorofa na hubiri lunch hour 40 days na sijakula, ni chai tu. Na hiyo chai tunaikunywa mpaka inaisha, mpaka ninaiongezea maji tu ndio angalau nipate nguvu ya kustahimili. Ndio unaona Mungu amenibariki nikiwa mdogo sababu ya kujinyima. Basi nikawa nafunga 40, nafunga 21, nafunga 40, 21 mwezi mzima hivyo hivyo hivyo. Lakini nikaona haibadiliki sana. Ndani nakuwa strong lakini nje nimezuilika. Saa zingine hata tunamaliza 40, hata saa zingine hauna chakula ya kukula. Sasa nikaanza kubadilisha, nikabadilisha maombi, maana nilikuwa naomba tu peke yake kavu. Nafunga 40 natoka. Nikaanza kutafuta Mungu na sadaka. Nakaakaa napelekea kuhani wangu 20, nakaakaa napeleka 50, nakaakaa napeleka 100,000, nakaakaa napeleka 200,000, 300,000, half a million, milioni, hivyo hivyo hivyo. Vile nilienda nikitoa hivyo, nikaanza kuona mpaka material blessing. Nikaanza kuona kukibadilika. Material blessing haitafutwi na prayer and fasting, sababu most of you guys you are looking for material blessing. Yaani nje. Material blessing. Material blessing ni unaweka fedha inafika 10,000 mwenyewe unakula, uwepitangi 10,000. Material blessing, we umeokoka kabisa, umesimama usherati lakini unafungiwa nyumba. Umeokoka hausherati lakini hata utanusurika kulala njaa sababu umekosa material blessing. Maombi ni ya kutengeneza ushirika na ya kuempower mtu wa roho. Giving ndio inapatianga mtu material blessing. Magari kama hiyo, hiyo ni kazi ya giving. Hii magari hii.
Gari yangu ya kwanza nilikuwa nimedaiwa 150, ya pili 100, ya tatu nikienda kununua nikapelekea kuhani wangu 50,000. Nikasema kwa moyo wangu nisipate gari ya madeni. Nikapata ya tatu bila madeni. Hizo gari zangu zote hakuna deni. Na nanunuanga mara moja. Hakuna ati hiyo sasa nipatie ndalipanga polepole na import mwenyewe. Nilikuwa nanunuanga huku locally used. Imetumiwa na mtu baka hata ina maana. Kiti imebambuka, steering inakaa hivi nyang'au. Nikasema ndatengeneza madhabahu niwe natoa nje mwenyewe. Nikatoa moja ilikuwa inaitwa Toyota TX, nikakaa nao miaka 2 nikauza, nikaleta hiyo V8, nikaleta hii iko hapo, hiyo iko hapo nje ni ya mama. Kutoka kwa kudaiwa. Sababu kuna vitu unagusa Mungu na giving yako. Giving inakupa power. Power unakuwa hauna hofu. Na giver huwa ako na kibali. Hakuna mlango giver huwa anabisha inajifunga. Ukiwa pastor uwe tu we kazi yako ni kufundisha peke yake. Ukiwa pastor lazima ubalance madhabahu. Lazima ubalance, watu wanaweza ona huyu mtu anatumiwa na Mungu, na hata kikubarikiwa amebarikiwa. Kikubarikiwa Mungu amembariki. Si tu kuhubiri peke yake. Wewe huhubiri alafu ukitoka hapa gari yako inakwama hapo ati inaonyesha hata haina mafuta. Ama tukimaliza unatufuata sisi washirika utukope. Wewe ni pastor umefungwa. Na hiyo unaibisha injili, sababu ukikopa kopa hawa watu watahama kanisa. Watasema huyu mtu wa Mungu ni wa mashida. Lazima uwe ndani na spirit ya blessing. Hata ukiambia mtu enda uone Mungu mwenyewe tu, mwenyewe anaenda. Huyu ndugu amenipa ushuhuda huyu. Akaniambia Apostle, kuja hapa maisha ilikuwa mbaya. Amepata kazi, bibi yake yuko na kazi. Ameniambia na shamba yetu ilikuwa tumeporwa, nimepata sasa shamba. Mimi nimeona Mungu, sasa nataka sasa niendelee ni renew harusi na uniombee sasa niende nijenge. Huyo ndio Mungu wetu. Thank you. Sisi huwa hatushindwi. Hebu ile title. Huyu alikuwa na kesi ya shamba, anataka kunyang'anywa. Tumepigana, kesi imeisha mpaka amepatiwa title deed. Title hii. Wacha niwaonyeshe wale hujai kushika shamba. Unaona? Ukiwa giver utabarikiwa. Kuna siku nimepata pata hizi kadhaa. Nikaletewa moja nikakaa nayo nikaomba. Sauti kaniambia rudisha, nikarudisha. Wewe unaweza rudisha? Wengi hamwezi, nyinyi waizi. Ndio unaona kuona Mungu ni ngumu. Nikarudishia mwenyewe nikamwambia chukua tu. Sababu mtu amebarikiwa hana hiyo pressure. Sasa hii kama ni pastor mwingine alikuwa amehubiri hubiri anasema gusa madhabahu. Oh, gusa madhabahu. You know, mtu blessed ananga hiyo njaa. Hata msipolete kunguru atakuja hapo aniambie man of God shika. Hatunanga pressure, we preach. We preach the gospel. Hatuna pressure hiyo. Hatuna. Nimehubiri siku nyingine, nimeombea watu. Mzee mmoja ametoka hapo katikati amenipatia hapo bahasha ya 25,000. Akaniambia mimi nimekusikiza kwa Biblia usema na nimekuona kwa TV. Nikasema nikitoka Gishagi nikubebee kitu tu. Na mimi sijamwambia abebe. Utabarikiwa tu. Mungu akwamangi. Sababu kile ni changu nitapewa. I'm telling you. Na kile si changu hata nikipewa haina maana. Ni ya nini itaenda kunisumbua? Nikiombaomba Mungu aniambie ulichukua ya nini? Sitaki hiyo makelele ya Mungu. Lakini kile ni changu nitapewa. Hata kama iko kwa mdomo ya serikali nitapewa. Hata kama iko wapi, hata kama iko kwa Gor Mahia, watamaliza maandamano waniambie hivi kule nichukue yangu. Tuko pamoja? Sasa giving ni ugusa Mungu. Sasa wewe umekuja kuombewa. Unaona vile umekaa ni kama uko kwako. Umekuja kuombewa. Na umenikalia hivyo ni kama uko kwa sofa set yako. You see, unaona vile Wakristo wabaya mama. Wakristo ni waovu. Ndio unaonanga hapo Songanga na waitanga conman and liars. Na ni kweli. Wakristo ni conmen. Na ni waongo. Sasa wewe hata hujafikiria useme sinibebea apostle hii sadaka yako ya kujiambia. Hiyo ya kujiambia ndio ugusa Mungu. Ile nimekusurutisha ni mimi mwenyewe. Lakini ile we mwenyewe umejiambia inakuanga na uguso mkubwa sana kwa Mungu. Kama hujajua, ile umejitayarisha ukasema wacha nipeleke hii kwa mtumishi wa Bwana, iko na nguvu sana kwa anga.
We hata hujasema nimeombewa mara mbili mara tatu. Sasa unakuja tena nikuongezee mara nne. Uongo yako. Na unaona we umelala jana ukikula matumbo. Na unataka nikuongezee maombi mengine. Hata hujajiambia si nibebe hii 2000 niende niambie mtumishi wa Mungu hii ilipe TV mtu mwingine akutane na Mungu. Saa zingine ukombozi yako iko hapo. Iko hapo ukombozi yako. Sababu hii kuomba umeomba ama hujaomba? Umeomba, wengine hakuna mlima ujui, wengine uko na foa kepara hapa. Imeanza kukuja sababu umewekelewa mikono karibu 19. Kila mkono ya mtu wa Mungu inasukuma nywele. Kila mkono inasukuma nywele. Nywele imeenda. Ndio huko na inaitwa line ama inaitwa nini hii mnakuanga nayo hapa ya wamama? Airline. Mpaka imeform line ya kwenda nini? Ngara. Sababu sasa we hujaelewa, imesema seek and you will. Imeanza na kuambia pray and you shall receive. Seek and you will. If you don't seek, imeenda 3 imekwambia. Hamjasoma Matthew 7:7.
Mathayo Mtakatifu 7:7.
Kama hiyo hamjasoma hata basi ninawafundisha hizi zingine za nini? Na hiyo ni mstari ya Sunday school. Hamjui hiyo mstari, tuende nyumbani.
Ombeni nanyi mtapewa, nanyi tafuteni nanyi mtaona.
Ombeni mtapewa. Ukiomba ukose kupata, mtu anafanyanga nini?
Tafuta.
Anatafuta hii kitu imetoka wapi, hii inanisumbua. Imetoka kwa mama yangu ama nililaaniwa? Kuna pastor Uganda alikuwa anazaa watoto wako hivi, wamepooza wawili. Akasikia ikihubiriwa mambo ya generational curse na generational sin. Akaenda kwa nyanya yake, akamwambia nyanya, hebu nielezee ule babu niliitwa ako aje. Akaambiwa huyo mtu usitaje hapa. Alipiga mtu siku moja, akamkunja hivi, akamweka kwa gunia, akamzika akiwa uhai. That is a curse from God. So huyu ameitwa huyo babu. Babu zetu waliasi na hawako, tunapitia mapigo yao. Kwa hivyo sasa anazaa watoto walemavu. Akaenda mbele ya Mungu akafanya ibada, akatubu, akaomba, akazaa watatu ambaye si mlemavu. Huwezi ishi ukiomba tu. You must wake up. Huwezi kaa saa zote na baba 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 baba. Huku si Nigeria. Nigeria ndio wanaomba mpaka mtu anafanya hivi. Hiyo si maombi, hiyo ni gymnastic. Maombi gani hiyo tunaomba tutingizage kiuno? Hiyo maombi unaomba hata ukichoka, ukitoka hapo ni kama ulikuwa unalima. What kind of prayer? Mtu ako na wisdom anaomba akiona vile mimi nilikuwa naomba huko. Nimekwambia niliomba hizo 40, nikaomba, nikaona haina matunda. Haileti matunda vile natafuta. Nikarudi kwa part 2 ya giving. Shida yangu kubwa ilikuwa kwa giving. Nilipoanza giving, anga ikaanza kufunguka. Sasa wengine umetafuta kwa maombi haujaona. Ndio mtu ukuja tena unaanza kufanya kazi. Unaanza kutoa. Unatoa sadaka hiyo, unaendaenda unanunua viti 5, unafanya matendo ambaye itafurahisha Mungu. Vitu vinaongeza point kwa anga. Unafanya fanya, unafanya fanya, unatafuta Mungu kwa hiyo mpaka unamuona. Ndio imesema muombe mtapewa. Msipo mkiomba muone ampati, unatafuta. Ni nani kwenyu yuko na hii kitu uko nayo? Nani kwenyu aliolewa akaenda enda? Ndio imekuingia. Hiyo ndio kutafuta. Ukaona haya, kumbe hii ni madhabahu. Ah, hii ni madhabahu. Mama yangu alikufa na pressure na mimi nimeingiwa na pressure. Ah, kumbe ni madhabahu. Pastor mmoja rafiki yangu aliniambia akaona mtoto wake ameharibika kichwa. Akaniambia si yeye peke yake, hiyo ukoo yote wale wameitwa hivyo wanaharibikanga kichwa. Sasa hiyo ni madhabahu. Is something ukafungue punda na mwanae ni iko strong. Kwa hivyo wengine ile unapigana nayo is a war of altar. Na vita ya madhabahu, hata hapa nikimaliza kukupiga touch, madhabahu inarudi tu. Madhabahu ni incubator, itazaa tena roho ingine tu, wacha hii imezaa. Hii ukai na bibi ni madhabahu iko kwenyu. Wengine tumekaa na bibi moja na hatusikii kukimbia. Wewe hii unaonja onja unawacha, unaonja ingine unawacha. Miaka inaenda, we ni mwanaume. Vile miaka ya mwanaume inaenda ndio generator haigurumi sana. Kwa hivyo kuna miaka itafika huko generator ikatae kuguruma. Na hauna watoto, umezeeka. Ndio unaona wanaume wengi wanateseka.
What will happen? Nini itafanyika? Miaka imeenda, haufikirii mambo ya familia. Hauoni hii ni madhabahu. Huyu mtu uliitwa jina yake alikaa maisha gani? Huyu mtu uliitwa. Kwenyu watu wanakaa aje? Wanaolewa? Kama hawaolewi sasa unajua hapa niko na madhabahu. Kuolewa kutu watu waolewi. Wewe huoni vile huyu rais yuko vile watu wamemuinukia? Sababu kwao hakuna mtu rais. Yeye ndiye amevunja record wa kwanza from nowhere. From nowhere akakuwa rais. Wale wengine wameishi marais wa Kenya. Hata kijana wa Moi akisimama hapa unaona tu kiongozi. Sababu iko kwa damu, Moi's family. Raila iko kwa damu, Jaramogi's family. Uhuru iko kwa damu, Kenyatta's family. Na madhabahu ni hiyo. Wakati wa Kenyatta kulikuwa na Kapenguria ya 6. Kenyatta akachomokea kwa Kapenguria akakuwa president. Wakati Uhuru amekuja kuwa president kulikuwa na Ocampo 6. Akachomokea kwa Ocampo akakuwa president. Hiyo inakwambia madhabahu inaletanga vitu vinafanana. Kapenguria 6, Ocampo 6. Mbona ikuleta Ocampo 9? Kenyatta assistant wake alikuwa Mkalenjin, Moi. Uhuru assistant wake amekuwa Kalenjin, Ruto. Hiyo inakuonyesha pattern za familia. Pattern huwa zinajirudia. Ndio hapo imekuambia vile mama ya mtu alivyo ndivyo msichana wake. Sasa wengine hii maisha unakaa ni ile tu mama yako amekaa, ni pattern imejirudia. Aliolewa na watoto wawili, wewe umezaazaa nje, umeolewa tena na wawili. Hiyo watoto wawili wataolewa hivyo hivyo, usipowafanyia ibada uwaondolee hiyo roho. Mkaolewa dada yenu mkubwa hakupendwa. Sababu ni kimadhabahu kinajiendelesha. Kitaenda kikiokotana hivyo, kikiokotana, kikiokotana. Sababu ni kimadhabahu. My mother aliolewa na nyanya na mama yake. That is my grandmother. Hata alipokufa hao waliniambia, wakaniambia, wewe mama yako ni wakuja. Pambana. Na yeye hakuolewa. Unaona vile inaenda? Yeah, yeye ameishi single mother. Sababu ni madhabahu huko. Sasa ndio unaona mimi nimepigana nayo, nisika hiyo maisha yao. Sasa hivyo ndio maisha huenda, hiyo ndio inaitwa madhabahu. Itajirudia kwako usipopambana nayo. Na utakuwa umeokoka, lakini hii madhabahu inakupiga. Hiyo ndio maandiko inasema kutafuta. Kutafuta hii kitu niko nayo imetoka wapi? Hii kitu niko nayo nani aliilete? Niliambia watu hapa, kukufisha bibi bwana mapema ama bibi mapema, ingine ni talaka tu iko kwa anga. Ndio inafanya hiyo kisirani mapema. Ndio uwe single. Ili spirit yako iitikange single. Wale watoto utakaa nao waitikange single. Sasa hizi vitu ndio zinaitangwa madhabahu. Saa zingine madhabahu haivunjwi hivyo watu wanafikiria, maana apostle, hii madhabahu nitoe ngapi? Haifanywi hivyo. Huyo mtu anakufanyia hivyo anakudanganya. Ingine hiyo saba utaenda saba saba ndio iende. Mimi nimeishi napiga nao kila mwaka, napeleka kila mwaka mpaka nione nimeitoa kwa anga. Sababu huko watu hawainukangi. Yule aliinuka sana Mayand akupitisha watu, ni pastor, hajapitisha watu 30 kwa kanisa. 30 hawezi pitisha 30. Na unaona vile shetani ni mkora na hawezi niita aniambie kwa sababu wewe umepatiwa upenyo wa huduma, si ukuje unipigie anga hapa ifunguke. Hawezi. Atakaa kwa hiyo mtu 30. 30 na 20. Na tumama tukubebanga unga kanisani tukimletea unga 3 unga 4. Me I don't need unga, what for? Sasa wewe utaletea unga 2 ya nini sasa? Ya hii huku ni bulldozer, unga ya nini? Kama unasikia uko na kimbelembele ya kunibariki gari ile, weka full tank. Lakini tumeletea tu unga tuwili, kamoja kanaitwa Pembe na kengine sijui aka kametoka juzi kanaitwa Safi. What for now? Hiyo level angoa, hii level, hiyo level tushatoka. Tuko masafa ya kule. Tuko huko. Sasa ni kama hawa watu ndio kanisa yake. Na hawezi niita hata nikuja ni chokore hapo anga imfungukie. Kazi yake ni kuniuliza mistari. Na unasikia mstari anakuuliza ni ya kukoni watu. Ile mstari inasemanga ukitoa hivi inafanyika iko wapi? Unasikia ni ya kukoni tu.
Biro chwad. Abiro matek. Sasa wewe unaona watu wamezuilika. Hiyo ndio madhabahu. So iwezi mruhusu aniambie sikuje uhubiri huku. Sikuje uhubiri ufungue huku. Hawezi. Hata aoni kama labda naweza fungua. Na wewe unadhani hata mimi nikiitwa nitaenda kweli? Najua kuna kuitwa na kuna wewe mwenyewe kwenda. Hata mimi siwezi enda kufanya nini? Siwezi enda sababu nabii hana heshima kwao. Naenda kufanya nini? Na nitahubiri aseme huyu ni mtoto wa sister yangu mkubwa, nyosheni mikono tumbariki. Baba, katika jina la Yesu muinue. Hawatanipa kitu. Mimi nime waste ticket yangu, nimepanda ndege, nimeenda huko kote. Nimepoteza airtime ya TV. Sema tu acha tumuombee Mungu mpe miaka nyingi ya nini? Nipatie kikombe cha kuhani. Kuna vitu mpaka uwe kuhani. So unaona? Na wao ukiwauliza naye kwa Mungu hawajalipa gharama hivyo. Muulize kuna mhubiri na wao waliwahi kupatia hata 50,000 hata 20? Hakuna. So huwezi ruhusiwa kwenda huko sababu hauna gharama yake. Ndio unaona wengine kwenda hapo ni ngumu sababu you are not ready to pay the price ya kwenda huko. Huko hakuendangu bila gharama. Nikamuona mwana kondoo ni kama amechinjwa, amehitimu kufungua ile mihuri saba. Hakuna mwingine aliqualify kufungua, ni mwana kondoo sababu alienda kwa gharama ya damu yake. Sasa saa zingine watu wamezuilika sababu hawajatafuta wajue iko wapi. Wajue hii ni kitu huwa iko kwetu ndio inanisukuma. Hakuna mtu anaokokanga anasahau kuongea Kijaluo. Anasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupenda, ninakupenda. Gai, gai, Kijaluo imepotea. Gai, gai, hakuna. Unaokokanga na unaendelea mating, mating, mating. Ni kumaanisha hata ukiokoka kuna vitu ziko ndani, zitokangi kwa mtu, ziko hapo bado. Akamwambia Kornelio, Kornelio alikuwa kwa Gentiles. Gentiles hawakuwa wanapata roho. Kornelio ndio wa kwanza kupiga hiyo. Akamwambia Kornelio, matoleo yako yamefika. Hiyo matoleo ilikuwa kiasi gani? Haikuwa ya siku moja. Akamwambia imefika na imekuwa ukumbusho kwangu.
Matendo ya Mitume 10:4.
Akavunja ile line ilikuwa imewekwa kwa Gentile, wawesi wakapata roho. Maana Gentile walikuwa watu wa watairi na walionekana wako unworthy, roho hawezi kuja kwao. Kornelio akavunja hiyo ceiling ilikuwa kwa Gentiles.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Kutafuta. Ukitafuta uone upati, ndio mtu huenda na badhiria na bisha. Unachukua vitu unapeleka kwa madhabahu. Kubisha ni madhabahuni. Mungu akamwambia Suleiman, ulikuja mchana kwa madhabahu, ulikuwa unataka nini? Sasa kama ile inawaua ni hii, mama mzima tu, mama mkubwa kama wewe, unatoa sadaka ya Sunday school. Sunday school wako ameshika 50 na wewe umeshika 50. Sasa nani yuko na madhabahu kweli? Sasa mimi apostle mzima ati twende tukatoe sadaka, mimi nitoe 100. Sasa nitawezaje kubeba hii huduma? Na hizo branch zote sita ziko huko nje. Na hao wachungaji wote wako chini yangu. Nitawabeba aje kwa sadaka ya 100? Hao nao. Hiyo sadaka ni ya mshirika. Nirudi tu nikuwe mshirika kwanza. Sija qualify kuwa pastor. Hiyo nirudi tu nikuwe mshirika. Kuna ibada ya kuhani, kuna ibada ya mchungaji, kuna ibada ya spiritual father. Ibada ya spiritual father iko juu sababu anabeba watu wengi. Na kuna ibada ya mshirika ambaye ameanza kukomaa kwa Mungu. Na kuna ibada ya mtu amejoin jana. Sasa we ni mama, uko na watoto. Sadaka yako ni sawasawa na ya msichana mdogo. Hawa watoto utawabebaje na vile wanapigwa na mapepo? Umewasomesha hawana kazi. Wengine wanavuta bangi. Wengine ndio hawa tunaambiwa wako homosexual, wako lesbian. Wewe unangojea msichana wako aolewe, kumbe yeye ni inaitwa nini ya wasichana? Ni lesbian. Na wewe unangojea aolewe. Mwisho unasikia anakuambia ako na friend anataka kukuletea. Unaona anakuletea jambazi kama yeye. Iko na kifua huku lakini imeweka rasta. Anaanza kuambia ni feelings.
Mapepo imekulenga sababu haufanyi ibada mpaka ibebe watoto. Ayubu 1:5, Ayubu alikuwa anafanya ibada mpaka ya watoto wake. Wewe hufanyi ibada. Wewe unadhani ni kitu kizuri mtoto wako kuja kuambia ni lesbian? Eh? Ni kitu ukiwa mzazi ya kufurahi. Ndio unaona hampendi wanaume. Hizi nyumba nyinyi ndio mnalea wenyewe nyi wa mama. Ndio unaona zinawashinda. Hamtaki wanaume. Maana huwezi kuja sisi wanaume kutuambia hiyo ujinga yako hapa ati lesbian. Utakula ngumi, tutaongea ukiwa hapa kwa simiti. Huwezi tuletea sisi. Nyinyi wanaume wao unaweza kubali hiyo nonsense? Can you accept that? Mwanaume hawezi kubali. Atasema hii nyumba yangu hii, mtu asikanyaga hii nyumba yangu. Hii nyumba usikuje na hiyo ujinga. Lakini nyinyi wa mama, unajua mtoto ni mtoto. Huyu si mtoto. Mbona wewe hukuwa na feeling ya mwanamke mwenzako? Hii ni mapepo imetoka kuzimu, imeachiliwa, imeingia ndani ya watoto ili iue kizazi, iue generation. Ni roho ya kuua generation na ni roho imelaaniwa. Ni kizazi cha laana. Hakuna Mungu alisema mwanaume apende mwanaume na mwanamke apende mwanamke. Ni kizazi cha laana, ni laana hiyo. Na hiyo laana ikiingia ndio inafanya Mungu anakasirika, hata anakosa kupatia watu mvua. Anakasirika, kunakuwa hakuna baraka. Anakasirika, watu wanakuwa ni wa kuhangaika sababu this is a curse. Hii ni laana hii. Hakuna baraka iko hapo. Hakuna mzazi anaweza furahia hiyo. This is a curse. Early in the morning, he could sacrifice a burnt offering for each of them, thinking perhaps my children have sinned and cursed God in their hearts. Anaenda anafanyia watoto wake ibada. Anasema labda hawa watoto wangu wamekosea na wamemkufuru Mungu. Anafanya ibada. Sasa ibada yako we mama ndio inafaa kubeba familia. We mwanaume ndio inafaa kubeba nyumba yako. Sasa nyumba yako inabebwa na nini? Umetoa 50. Umebeba nyumba yako. Kuna mtoto hapo yuko shule, already wameanza kumtengenezea mtu amuingize roho, na we uko hapa hujui. Lakini ibada yako kwa madhabahu ina divert hiyo, inaokoa huyo mtoto, anadivertiwa na hiyo, anaepushwa na hiyo kisirani ambayo ingempiga, anaepushwa na hiyo roho ambayo ingeingia. Sasa nyinyi hamfanyii watoto ibada, na hamfanyi ibada ambayo inaweza beba nyumba. Tuongee ukweli wa Mungu. Umeshukwa na 50. Eh? Umeshukwa na 50. Hata nini zenyu si siku hizi haiuzwi 50. Ati nini? Zinauzwa 50. Si imepanda bei. Unacheka nini wewe? Hizo nini? Peace, si peace zao zimepanda bei. Hata lipstick zimepanda bei. Yeah. Hakuna 50 hapo. Lakini kwa Mungu mnampatia hii makala mmejipaka ni 50. Hizi earring mmeweka. Eh? Sasa mnashukisha ibada, inakosa kufikia lengo. Ibada isipofikia lengo haupati. Otherwise, Apostle Julius is not the first pastor to pray for you. You have been prayed for. When I see you here, nikikuona hapa, when I see you here, mimi najua umezunguka. This Nairobi. Nairobi people, they don't have pastor. Nairobi people wako kama maisha yao. Unaona hivyo, wanaenda hivyo. Wako hivyo, hata kiroho. Kiroho wako hivyo. Si watulivu watu wa Nairobi. Wako na pastors kama 19. Hiyo simu yako iko na pastor kama. Niliishi na dada moja hapa, alikuwa partner. Yuko na pastors sijui kama ngapi. Afungi mlango uwe na pasta moja, ufanye ibada kwa moja ndio uache kudaiwa na hawa wahubiri. Hawa wahubiri watakudai kwa anga na hautapenda. Ataomba huko akisema na kuitisha, akukosesha imani. Mwingine pale anakuitisha, mwingine pale. Katikati ya kizaazaa wewe ndio utaumia. Sisi tuko na mafuta, tutapigana na mafuta yetu na tusimame tu. Ule ako na mafuta ndogo atashindwa. Lakini katikati ya njia wewe ndio utaumizwa. Mimi naota niko ile kanisa ingine mpaka uote. Mpaka uote, sababu unahangaishwa kwa roho. Mtu akitoka kwa madhabahu hiyo anaendanga madhabahu ingine, anatoka kwa hii. Hii ni sadaka ya kutoka na hii ni ya kuingia. Faili ya kule inafungwa. Faili. Hata ukikuwa transferred hospitali unaendanga na faili. Ametolewa Mbagathi, amepelekwa Kenyatta. Faili hiyo inakuwa handed over Kenyatta. Mbagathi hawatawahi kuuliza ulikufa ama uko uhai. They will never. It is none of their concern. Sasa wewe hujawahi funga faili kule.
Kamera mulika. Wacha pasa wako akuone. Mulika sura zao. Pasa wako akuone ndio mkagombane tena. Umemdanganya, inakimbia ushago. Pasa ndio hawa. Ona vile wanajifunika. Unaona? Na mimi hata hujaniletea kikombe ya maji. Nilikuwa naomba na mshirika mmoja. Nikiomba na yeye, tukiomba anafaulu, wanaenda wanakula na pasa. So siku moja nikasema hapa, wale mnaiba kiroho. Akaniambia ni mimi. Alikuwa mwanaume. Sasa mwishowe sijui ilifanya nini. Namuombea, wanaenda wanakula, inaharibika, anakuja tena. Unaona ile kazi mnanifanyanga? Anakuja tena, tunaomba, inafunguka tena, wanakula. Ati mpaka akaenda akabarikiwa na manguo. Sasa siku moja ni kama nilikasirika, nikasema watu wengine tunawaombea mnafaulu, amsimami na kazi ya Mungu. Sababu nikikuombea uone Mungu, Mungu ataka unisaidie tufikie wengine. Ama nakuombea ukasaidia ule. Tuwe wa kweli. Huyu Mungu wa nyumba hii akikuonekania, anataka ufanye nini? Si anataka unisaidie nifikie mwingine. Sasa nikamwombea akapewa sijui mabeli ya nguo. Mungu ni mzuri sana, ainuliwe milele. Akazianika hivi, zikakuja zikachukuliwa zote. Akabaki na za ule pasta. Akaniambia yeye uliniombea, nguo zilibadilika, nilipata nyingi, wamekuja wameiba zote. Nikamwambia congratulations. Huyo Mungu ni wa kuabudiwa milele huyo. Ni Mungu mbaya huyo. Eh? Wewe ulishe bibi yako, umpeleke saluni, alafu anakona mwanaume mwingine. Eh? Utafurahi hiyo? Con man and liars. Sababu umekuja ukoni kiroho. Mahali umeonea Mungu, simama na huyo mtumishi wa Mungu afikie wengine. Hata unasema mimi ninaishi Narok, lakini kila mwezi ndakuwa natuma kwa hiyo madhabahu 5,000 tu. Ndakuwa natuma hata 500. Hata 500 huyu Mungu atakuwa anafurahi. Unasema haki apostle aliniombea nikaona Mungu. Si niwe tu natuma tu 500. Hiyo imetosha tu uwe connected. Niko na watu wako Kitui, wengine wako Amerika, wengine Dubai, mpaka leo wanafanya hivyo kwa hii madhabahu. Sasa wenda kuombea, umeona Mungu, umeondoka, umerudi kukulia kule. Na utaenda kuringia hiyo washirika. Kwambia mimi kuna siri najua. Siri ni kuja kunihangaisha. Sasa umesaidia wapi ministry? Acha niwache kukasirika sababu niko maombi. Anyway, nitakuombea, fanya vile itakupendeza basi. Lakini kama mtu mzima si unasema tu wacha nirudi nisaidie apostle hapa. Hata niwe nampa 200. 200 kwa mwezi utakosa. Utakosa 200. Eh? Wewe ukiniangalia Mungu wangu anakaa hii kitu umekalia ni plastic. Anakaa kukosa 200 Mungu wangu. Hata si tuamini tu, hata wacha wako simama wewe. Wacha wako. Hauwezi simama. Kilo ni nyingi. Shida nini? Shida nini? Mjamzito. Miezi ngapi?
Haionekani.
Sijaelewa.
Nikianza kupimwa ilikuwa inaonekana. Sasa haionekani hadi kwa picha.
Mimi sijaelewa. Mtoto haonekani. Ametoroka huko ndani. Kuja tumtafute guy. We! Huko ndani amejificha. Si labda amechoka na hii makelele yenyu. Sasa miezi ngapi? How old are you? 48. Ai, Mungu amekupenda. 48. Tunaenda clinic. 48. Oh. 48. 48. Yuko na neema. Na wengine amefika menopause na 35. Kuna watu wana kisirani nao. 48. Naona matendo ya Mungu. Mzee ndio mgani?
Kuna yeye.
Kuja. Kuja mzee. Kai. Huyu ndiye sasa last born ako na miaka ngapi?
Hatuna na yeye mtoto.
Eh? Oh, hamkuwa na mtoto. Ai mzee uko na miaka ngapi?
61.
Ah, we congratulations. We utakuwa kwa nini? Kwa semina ya wanaume. Congratulations. 61 ekwa muno yuko 61. 28 hauna nguvu ya kiume. 61. Hizi ishara zitaandamana na wale waaminio. Bwana nitakase, niko maombi. 61 ishara zitaandamana wale waamini. 28 ati hauna nguvu. Dole na inya, dole na maadaso na ni 28. Hai, nimependa hawa. 61, 48. Hai mzee. Nyumba wapi? Unatoka wapi? Western. Unatoka wapi?
Murang'a.
Ai, kama ni Murang'a ai, congratulations. Ai, Murang'a, congratulations. Patieni Yesu makofi mazuri. Murang'a si mchezo. Ah, huyu mzee yuko na Mungu. Murang'a unajua huwa ina nini mapema. Ai, yuko na Mungu huyu. Sasa unataka nikuombee nini? Unaamini? Eh?
Eh.
Wanasema nini? Sasa uko na miezi ngapi? 8.